Amen.
Hallelujah.
Amen.
We serve a great God. We serve a good God. We serve a mighty God. Amen.
Amen.
Huyo Mungu wacheni tuendelee na kumtumikia, wacheni tuendelee na kukatalia pale kwake. Mimi namfurahia leo. Mwokozi wangu, nimeokoka, nasema ni Bwana. Endelea kumkiri ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona uaminifu wake. Nimeona ni Mungu ambaye hakika hutembea na walio wake. Praise the name of the Lord. Amen.
Amen.
So wacheni wana wa Bwana tuendelee na kukatalia pale kwake, wacheni tuendelee na kumsifu, kumwabudu. Yeye mwenyewe anasema tuingie katika nyumba yake na shukrani na kumrudishia shukrani. Bwana asifiwe. Kwa sababu anatuelewa, anajua, anakujua, anajua situation, anaona yote. Hamna jambo mpata Bwana by surprise. Bwana asifiwe. Yuaona, yuaelewa yote in detail. Amen. So wacheni mioyo yetu ijae na furaha, wacheni tuendelee na kuamini, wacheni tuendelee na kumshika yeye kwa neno lake. Amen. Anatuambia neno lake liko hai. Praise the name of the Lord. Anasema neno lake is shield and buckler. Amen. Ni ina shield and buckler is ngona githuma, neno lake. Amen. Kwa hivyo neno lake ndio ngona, ndio githuma gyaku, kiugo gyake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile amesema, vile alinena, vile alifungua kinywa akanena akasema, hivyo ndivyo ilivyo na hakuna atabadilisha. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itaishi ikiwa na ndivyo itaishi imesimama. Amen. Yeye akiwa our buckler and our shield. He said it, alinena, na kama amesema, kile amesema ndicho kinaendelea na kukulinda, ndio kitakuhuisha, ndio kitakusimamisha, ndio itaishi ikiwa vile vile, kwa sababu yeye alisema. Amen. Bwana asifiwe. Hakika we were remembering the word, and I think I had even spoken to young people who were speaking here the other day, on Friday. I told people, ukiangalia katika Jeremiah 29 verse 11 anasema nini? For I know what? I know what? The thoughts I do what? I have for you. Nayajua mafikira ambaye nini?
Niko nayo juu yenu.
Amen. Tondu nĩnjũĩ meciria marĩa mekĩte atĩa?
Mũmwĩciragia namo.
Nĩ meciria make na ti make. Amen. Mafikira yale na kufikiria wewe, yale Bwana amekufikiria wewe ni ya amani na sio ya ubaya. Amen. Ni ya kutenda mambo ambaye ina ukamilifu. Fikira zake alifikiri na akarudi akanena na akakiri akaongea, na kile ambacho kimenenwa na Mungu, Biblia inaniambia hakimrudii bure, sharti kitatimia. Je, wewe waelewa hivyo? Je, wewe wajua hivyo? Muulize mwenzako, wewe waelewa hivyo? Bwana asifiwe. Because so long as tunaelewa, hamna siku atawachilia. Hata kufanywe nini ama kwendwe wapi ama kupandwe wapi, hata kuingiwe wapi, it doesn't matter. Kama baba angesema hakuna vita, hangekuwa akituambia sisi ni washindi. Amen. Lakini anatuambia sisi ni washindi, maana anajua tutashinda nini? Vita. Tutashinda majaribio. Na hatushindi kwa ajili vile sisi werevu, hatushindi kwa sababu vile sisi tuko na nguvu, hatushindi kwa sababu ya vile sisi tunaweza, ni kwa sababu yeye ndiyo ametupatia ule ushindi. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu anatufikiria fikira njema, fikira za amani, and for an expected end, na mwishowe ambaye ni mzuri, mbarikiwa, mwishowe ina amani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacha tuwe tukikumbuka haya maneno. Wacha huo ukitembea ukijua na ukielewa haya. Na wakati utatembea ukijua na ukielewa haya, yeye ataendelea na kusimama. Yeye ataendelea na kutenda, maana yeye alisema na amekufikiria hayo mafikira. Doesn't matter fikira vile adui anakufikiria. Doesn't matter vile adui ameona inafaa ufanyike ama kifanyike kwako, hiyo ni adui. Wewe unajua vile Bwana anakutakia. Wewe unaelewa. Wewe unaamini. That is a question you should ask yourself. Ninajua vile Mungu amesema kunihusu. Na kama ninajua, nimeamini. Na kama nimeamini, nimesimama vipi? Ninaenenda vipi?
Ninakaa vipi? Na alisema. Praise the name of the Lord. Ninaamini nini? Ninamchukua vipi? Na alisema. Hallelujah. Bwana asifiwe. How are you taking it as a person? As an individual? Wewe as a person unachukua hilo jambo namna gani? Umelibeba vipi? Moyo wako umetafakari nini? Because apart from kutafakari, it is even worse. Hatutafakari, hatuthink, tunasikiliza. Fulani alisema, wewe unaona aje? Munafikiria aje nyinyi? Mimi naonelea. Mungu hakutuambia tuangalie kuonelea kwetu. Hakutuambia tuangalie kuonelea kwa rafiki. Hakutuambia tuangalie vile wao wamesema, because that is what we are doing. Na ndio maana most of the time tunaingia katika kushindwa. And I want to believe siku ya leo tunatoka katika hii nyumba tumekuwa watu wapya. Haturudi nyumbani vile tulikuja. Doesn't matter vile kulikuwa ama vile tulikuwa tumesikia. Doesn't matter vile tulikuwa tumeelezewa. Haleluya. Sitaki kujua kutabiriwa na mtu ama kuambiwa. Mimi nitasikiza kile Bwana amesema kunihusu. Amenena nini kukuhusu? Amekuambia nini wewe? Neno lake linasema nini? Haleluya. That is what you're supposed to stand by. Kile amesema kukuhusu, kile ameongea kukuhusu, hiyo ndio uko supposed kushika na kutembea nayo. Na wewe on your part, because juzi tulihubiriwa tukaambia pia kuna conditions. Amen. Na wewe pande yako aje? Tulihubiriwa hapa na Bishop the other day that there are blessings and there are conditions. Wewe na wewe pande yako aje? Umeamini? Ni mzaha? Ni marafiki? Ni vile ninaona kwagĩrĩirwo. Haleluya. Kwagĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ. Conditions za Mungu tumeambiwa ni hii na hii. Kama ni baraka ni hii. Kama ni uponyaji ni hii. Yeye ameshatenda. Zaidi ya hayo, hata ya kubarikiwa physical na mali na condition na kila kitu kunazo pia. Akasema nijaribuni muone kama sitafungua dirisha za mbinguni. Nipeni offering na tithe zangu. We don't preach it much here, but hiyo pia ni condition. Unataka kuniambia Mungu atabadilisha condition na mimi nisilipe tithe zake, nisitoe, nirudi niseme ati Mungu amekataa kunibariki? Is it true? Ni swali la kuuliza. Inaweza kuwa atafanya wewe kwa sababu ni wewe akubariki pande hii, lakini wewe ufuati vile alisema. Na kwanza kwa tithe alisema ni pay, kwa hivyo ni deni yake. Si anakuambia ulipe, upatie, hiyo ni kulipa, hiyo ni deni, si wanayo yake. Amen? Ni deni. Kwa sababu akikupatia 10,000, 1,000 ni yake, whether you like it or not. Hata ushinde ukisema nini ama nini, ni deni. Amen? So the conditions za Bwana ziko. Hiyo ni topics takaki kuingia na utakai kushinda tumehubiri mahala tumehubiriwa right, left and center, na imekuwa ni kama a common thing. But kutembea na Bwana, wacheni tuelewe kama alisema, kama alinena, uria augire niguo guturaga. Twende na tutikende, tunegene kana tutikanegene, tuge mbu kana tutikaigue mbu. Kile alisema hivyo ndivyo ilivyo. Neno la Bwana liko hai na halitamrudia bure. Amen. Wewe unaamini hivyo, wewe unajua hivyo. Alisema, alisema, na kama alisema, si hivyo ndivyo ilivyo? Kwa nini tuwe na tashwishi ndani ya mioyo yetu? Kwa nini tutetemeke? Kwa nini tuogope? Kwa nini wainuke maadui uanze kuogopa? Na amekwambia kama niko pande yako, ni nani ataweza? Wewe umesahau hawataweza, unaanza kutafuta usaidizi pande ingine, maana wameinuka. Na yeye amekwambia nikiwa pande yako, ni nani ataweza? If he is for us, who can be against us? Kama hajapewa ruhusa hawezi. Amen. Kama hamjakosana na Mungu, uko pale katika njia zake, hauwezi. Bwana asifiwe. Only tuachake kuangalia condition. Only tuachake kuangalia vile kunakaa.
Only tuachage kuangalia vile adui wametoshana. Praise the name of the Lord. Because mistake yetu sisi huangalia vile adui ametoshana. Mistake yetu sisi huangalia hilo jambo ambaye limekukumba vile limetoshana. Haleluya. Ni nini hiyo imekukumba ama ni nini hiyo wewe ushapatana nayo ambaye Bwana hawezi? Ni nini hiyo kubwa kushinda Mungu? Ni ugonjwa gani huo umekuwa ati huwezi, Yesu Kristo hakupigwa juu yake? Haleluya. He even told us raise the dead. Si ndio? Si ametuambia? Amekuambia wewe aliye ambaye umeamini uhuishe wafu. Si ndio amekuambia? So if somebody is dead, you have the authority to raise that person up. Amen? Ni wewe, si mtu special. Niwe. Wera mundu ucio mukuo ukira. Rise right now. Ũrĩa etire etagwo atĩa? Lazaro. Eja. Si alitoka? Bwana asifiwe. Na alituambia nasi wale tumeamini. So hebu niwaulizeni, nataka leo tuende nyumbani mtu akijiuliza, na haya yote Mungu alisema ikawa ilikuwa ya mitume, ikabaki na mitume. So today hakuna hilo neno tena. Ati lilipanguzika, hii Biblia ilipanguzika, ilienda ikipanguzika mpaka sasa tumezaliwa, tumekuja ma 2024, imeenda tu ikifade away. Ikifade tu. Ati ikifade tu ya maneno ya Mungu ikiishaisha ya kwamba hilo neno hakuna anymore. Nataka kila mtu afikirie akienda nyumbani. Bwana asifiwe. Nataka hili jambo uende ukijiuliza. Kama hii neno ya Bwana huenda ikiondoka, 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 ya kwamba sasa sisi tumebaki hamna neno tena, tumebaki utupu. Sasa ni tuanze kulia, oh God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Whereby him God, again I repeat, alinena, na kama alinena anasema anafuata neno lake nyuma kutimiza. Jukumu ni yako wewe. Usimame katika ile pengo inafaa. Uamini, umchukue kwa neno lake. Take him by his word. Amen. Vile alinena hivyo hivyo, usitake kuongezea ama kutoatoa. Mungu ulisema. Mungu ulisema. Amen. Mungu ulisema. Na hivyo atatenda. Na hivyo atatimiza. I don't know. I don't know. Sijui kama ni miaka huenda with time tunaanza kuwa paniki ama tunaanza kuwa na kauoga. Saa hii nikihubiri nimekumbuka Bishop once alikuwa ametoka nyumbani, ametoka kule tulikuwa naishi Thindigua. Kubaya kugumu, wacha tu. Hata namwambia basi uende, kama naenda kwa mama, enda basi, natembea na Evans, endeni na yeye. Kamwambia hapana, akaniambia hapana, wacha na Evans, mimi nataka kwenda peke yangu. So akaenda. Kumbe that particular anapata mzee amepass. Na yeye utuambia aliambia Mungu, God na kuomba. Aseni arudi, ulisema nini? Arudi, muongee tu na yeye. Ulimwambia nini? Awache arudi, uongee na yeye. Bwana asifiwe. Na sasa hiyo alikuwa anatuambia naye mom yuko hapa screaming. Juu alianguka kwa bafu and gone. So yule alimwambia mama, funika mzee ni mbebe. Akamfunika yeye, akambeba, akamwekelea kwa kitanda. Gone. Ndiye anamuuliza Mungu, please just let me speak to my father one more time. Wacha arudi. Haleluya. Mama anaendelea na kuscream. Jamaa anaambia mama, mama ukilia tena hapa nakutandika. Eh? Mama toka, mama nidagekira. Amen. Na akakaa pale. Ya akaendelea na kuongea na Mungu na kuongea breath kwa mzee. Mzee ati alifanya tu where were you? That was the first question he asked. Where were you? He had gone. Na alirudi na akafufuka na akafufuka na alikaa na akaanza mzururo mzururo. Finally another day akitaka kuenda, malaika tena wamekuja kumchukua, akawaambia no, wakaenda. Siku ile alienda baba yake hakuambiwa, tulikuwa hapa Clifftop tu tunakula, akapigiwa akaambiwa mzee ameenda. Siku hiyo maono hakuona na hakuwa ameijisikia kwenda nyumbani. But maono after amefufua akarudi akaona maono, akakataza malaika kumchukua, malaika tena akarudi. Sasa siku ile ya kwenda hakuambiwa, alienda tu quietly, akapigiwa tukiwa nyumbani, as we were busy eating ugali, akasema okay sawa.
Akakula, tukamaliza ugali, atuambii vile ameambiwa kidogo, ni anaambia mnajuaje sasa sina baba. Tunauliza, what are you talking about? Amen. That is but after alifufua, mzee aliinuka akatembea akakuwa sawa akaenda. The second time alipougua sana ndio akaoneshwa kwa maono malaika akimuita. Alipoenda tena mama yake akamwambia, ati siku gani? Siku hiyo mzee alikuwa mbaya, sisi tulikuwa tunajua ameenda. Yeye ndiye alikataza malaika walipokuwa wamekuja wamemfanya hivi waende. Akamwambia no, watena wakamwacha. But the day he went, hata maono hakuona, hakuelezewa anything. I think we had come from church that day. Bwana asifiwe. So surely wana wa Mungu, huyo Mungu nawauliza tena, neno lake lile ameongea kutuhusu limebadilika kweli? Unajua ni nani ako na udhaifu? Unajua ni nani anafail Mungu? Ti Ngai ũtũbĩirĩte, ti Ngai ũtwehereire. Sisi ndio tumemfail Mungu. Sisi ndio tunatembea in disobedience. Sisi ndio tunatembea ni kama kumpuuza, ni kama kile alisema ni uongo. Tunaingiana na dunia, tunaendelea na kufanya ya dunia, tunaendelea na kutenda yote ya dunia, nayo yale Bwana ana expect kutoka kwetu hayaoni. Na nimewaambia mara nyingi, hata toka juu akuje achukue nafasi ya ile ambaye ametupokeza sisi. Amen. Bwana asifiwe. Ukiwa umeandikwa mahali kazi, mdosi ukuja kutoka kwa ofisi yake ile ya juu, anakuja kwa desk ya clerk, anaanza kufanya kazi ya clerk. Si ile kazi amekupatia ni yako ile unafanya. Amen. Haji anakuja kufanya yako, wewe anangoja umalize ndio umpelekee. Naye Jehova si ni zaidi. Haleluya. Ambaye ametupatia mamlaka, ametupatia nguvu, ana expect tutawale dunia. Dunia imjue, ibadilike, wajue kuna Mungu kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuto kujielewa kwetu ndio kumefanya tuwe na kilio na uchungu, kuto kumwamini na kuto kusimama in the gap that he requires us to be. Sikudanganyi. Righteousness, utakatifu wake number one lazima uwe. So don't think you can chezea chezea God. Utakatifu lazima uwe. Tumuogopeni, tutembeeni tukitetemeka mbele yake, tutii sauti yake, tufanyeni vile yeye ametuambia tufanye. Amen. Bwana asifiwe. Simple. Hamna mtu mwingine ako supposed kuja pale katikati, ni wewe. Kile umeamua fanya fanya, kile amesema tenda tenda, mahali anahitaji uwe nenda. Hallelujah. You don't prove God. You see, the problem is, na ndio unaona hata kukiwa na sasa na fakeness nyingi na maongo mingi na mambo vituko, na tunapenda kwa vituko tunajaanga hivi. Amen? Ni vituko. Why? It's because tumejaribu kuprove Mungu. God, you don't prove him. He proves himself. Amen? Huwezi mprove Mungu. Niwe ũkaga kwĩonania. Weka akeyonania akagocwo. It's for the glory of his holy name. Mwambie mwenzako ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Anataka kuitwa Mungu, anataka kuabudiwa, anataka kuinuliwa. We will discuss hili neno kama vile tulidiscuss. There was a day I preached this word here on a weekday. Let me just go back to it. Let's go to Judges chapter 6. We had discussed this word another day with a few people who were with you. Judges chapter 6. Let's go to chapter 6. And let's start from just around 12. Verse 12. Waamuzi. Metagwo atĩa na Gĩkũyũ?
Atirĩrĩri bũrũri.
Atirĩrĩri bũrũri. Waamuzi. Judges 6 verse 12. Bwana asifiwe sana. Let us read it. Verse 12. Soma.
Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, "Jehova e hamwe nawe, wee njamba ĩno ĩrĩ hinya." Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, "Atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, Jehova angĩkorwo e hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Ningĩ-rĩ, kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩ ha, marĩa maithe maitũ maatwĩraga ũhoro wamo, makiuga atĩrĩ, githĩ Jehova ndatwambatirie agĩtũruta Misiri? No rĩrĩ, rĩu Jehova nĩatũtete, agatũrekereria agatũneana moko-inĩ ma Amidiani."
Soma kwa Kiswahili.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Akamtokea akamwambia nani? Gideoni. Wakati huu kulikuwa kubaya. Wakati huu alikuwa wamesapresiwa. Wakati huu alikuwa anapigwa. Wakati huu alikuwa ananyang'anywa kila kitu. Wakati huu ilikuwa ni mguu ndeithia, kagoro ndeithia, ni kuficha, kujificha. Amen. Na kwa hivyo katika hii time malaika wa Bwana akawa wa kumtokezea nani? Gideoni. Amen. Na akamwambia nini?
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Malaika akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Halo, Bwana asifiwe. Siku ya leo unaitwa mwana wa Mungu. Siku ya leo unaitwa mshindi. Siku ya leo unaitwa aliyeponywa. Siku ya leo unaitwa aliyebarikiwa. Na tumeanza pale kwa kuangalia kwamba alisema anatufikiria mafikira mema ya amani na sio ya mabaya, ya mwisho mzuri sana, ya maajabu. Lakini ole wetu hatuoni hivyo. Hapa malaika amekuja, kama vile leo amekuja, si amekuja? Si tumebarikiwa? Tumekuwa anointed. Ndio tukienda akiangalia mafuta yake anakuwa wa kupigania. Amen. Hallelujah. I can assure you, and I koraga gukorwo ũguo katikati yetu kusiwe hivyo. Kuna ule hata kabla atoke pale kwa ile gate ataanza mateta. Unajua sasa mimi unajua leo ndiye ndirona. Hallelujah. Bwana amesema amebadilisha. Bwana amesema amepigana. This is what Daniel hapa Gideon anaambiwa. Anaambiwa nini? Hebu soma tena Kiswahili.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika akamtokea.
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kama vile amesema yu pamoja nani? Nasi. Amen. Amesema yu pamoja nasi. Lakini sikia, sikia kama vile sisi uteta. Bwana yu pamoja nasi. Bwana ametubariki. Hey, hey. Leo tumewika, sijasikia Victory tumewika hivyo miaka mingi. Amen. Hakika tumemrudishia shukrani na haleluya. Kila mtu moyo wake leo asubuhi ulikuwa umefunguka vizuri. But hebu sikia confirmation amepewa, anasema nini?
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
E shujaa.
Gideoni akamwambia,
Gideoni sasa yuarudisha.
E Bwana wangu,
Haya. Ehe.
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Hewe Mungu, na kama Mungu ako pamoja nasi, na kama basi na si alisema mimi sio. Unasikia? Sio ni kama most of us. Etiguo twaragia, twarie ima, githĩ tiguo tugaga. Tunegenete muno. Tukiteta teta teta. Tukisema mimi hata sioni mi. Haya,
mbona mambo haya yote yametupata?
Yaani kama Mungu amesema na yuko pamoja nami, kwa nini haya mambo yote? Kwa nini hii yote imetendeka? Na ukumbuke haya yote yametendeka kwa sababu wao ndio wamekosea Mungu. Nimeanza pale kwa kuwakumbusha neno tuliambiwa hapo ya kwamba ati baraka pia kuna conditions. Ukae kama vile Bwana anataka, naye aendelee na kukulinda, kukuhifadhi na kukutendea mambo makubwa, si ndio? Si ndio ile condition tumepewa na tulihubiriwa hapa juzi. Hapa anauliza kama basi yuko pamoja nasi, mbona hivi? Na wao wenyewe mbali ya Israeli, wao ndio walikuwa wamekosea Bwana. Walikuja Wakichanganyikana na hao watu na kutenda nao vile miungu yao wanatoa, kama vile hata sasa hii tumeambiwa turudini kwa miungu hii, tufufuange wafu, tunafungulia wafu. Kai huku huyo mko na mambo mingi, but anyway. Amen. Unajua ni kurudi, tunarudi kwa idols. Nĩ gũcoka tũracoka kwĩ ngai ingĩ icio mũrauga ngai cianyu. Augire ngai, ngai cianyu rĩu ici nĩ ngai. Hawa walienda wakachanganyikana na hawa, na hapa ndio unaona walikuwa wametandikwa mpaka adui wamewaweza. Sasa anauliza aje, mbona nini
Ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
ikiwa Bwana yu pamoja nasi, ati mbona tumepatikana na haya yote? Anauliza ikiwa yu pamoja nasi. Nakumbuka wao ndio wameondoka katika njia ya Bwana, wameenda kwa miungu. Endelea.
Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Sasa anauliza yako wapi yale matendo? Matendo gani anaongea kuhusu?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu?
Ile tulikuwa tushaambiwa na kina baba zetu, yako wapi? Yako wapi? Na anasema tuko na yeye, unaniita mighty man what? Eh? Yako wapi? Si ndio anauliza? Wewe unaniita nini? Amemuita nini hapo mbele? Shujaa.
Shujaa, shujaa.
Shujaa. Amen? Shujaa. The angel of the Lord appeared unto him and said unto him, the Lord is with you, thou mighty man of valor. Mighty man. Mwathani Mungu akimwangalia anaona shujaa, mighty man. Kama vile akituangalia anaona washindi. Amen.
Amen.
Hallelujah. Yaani Mungu akituangalia anaona nini? Hivyo ndio Gideon alikuwa anauza. Lakini anauza sasa aje? Aje mimi unaniita? Kama ni hivyo, wapi huyo Mungu ambaye mababa zetu walituambia mambo makubwa yalitendeka, na aje vingine?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Waliotuhadithia baba zetu wakituambia vile Mungu alituleta huku kutoka Misri.
Ila sasa ametutupa,
Lakini sasa hebu ona yale ametukumba, ametutupa. Yako wapi na unaniita hivyo wewe malaika?
naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ametuachilia katika mikono ya Midiani. Huyo Mungu ako wapi? Na wewe unaniita nini? Jabeno? What? Jabaha? Wapi huyo Mungu? Ni mimi sana naitwa Jaba nini? Na sisi ona vile tumelemewa. Ona vile kuzito. Ona vile kwangu kubaya. Ona vile kazi yangu imeharibika. Ona vile mume yangu anafanya. Ona vile mke wangu amenitukana. Ona vile watoto wangu wanafanya. Wagĩgwĩtaga mũthingu mwende. Amen. Wagĩgwĩtaga njamba. Mũtoria. Hana kwa nini hivi? Isn't that exactly vile si ufanya? Si hivyo hivyo ndio si uendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unajiweka hapo mahali. Halo? Unajiweka hapo mahali. Unafikiria wewe mwenyewe saa ile wewe uongee. Umeanza kuona vile unasemaga. Vile wewe uteta. Halo? Bwana asifiwe. Unaanza kujisikia vile wewe unaongeaga. Vile ukiangalia kwako na ukiangalia yale yanaendelea. Na baba akikuangalia anasema wewe ni shujaa. Akikuangalia anaona wewe ni mshindi. Akikuangalia anaona ni jaba ya roho. Haiko supposed kushindwa. Iko na nguvu na mamlaka. Ile yote Yesu akasema nilipewa mbinguni hata duniani. Ule atakayeamini na wewe nimekupatia nguvu, mamlaka juu na hata wapi? Hapa. Yote nimepewa, Yesu akasema. Na sasa hiyo ya juu na ya hapa ambaye mimi Yesu nilipewa nimewapatia. Wewe ambaye utakayeamini, chukua, nenda utawale, nenda uendelee kushinda na ushinde. Oh no, we don't have time for shindani. Ako wapi huyo Mungu? Kwa nini hafanyi? Kwani kwangu? Haya. Umeamua ni wewe uko na nguvu na mamlaka. Umeamua wewe enda ushinde. Umeambiwa umeponywa. Umeambiwa hakuna shetani hata kuweza. But wapi huyo Mungu ambaye alitoa habari ya Israeli kwa Wamisri? Wapi huyo Mungu ambaye alitembea na kina Petro? Wapi huyo Mungu? Na amesema Ule ambaye atakaye amini. Mimi Baba Roho takuja ndani yake. Amen. Baba, Mwana, Roho ndani yetu. Baada huyu Mungu ako wapi? Hebu endelea.
Bwana akamtazama. Oh, useme 14.
Umemaliza 13.
Yeah.
Praise the name of the Lord. Haya, soma 14 brother.
Nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo ũkahonokie Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani.
Jehova akimũrora. Hebu sikia. Jehova akimũrora akimwĩra ati athiĩ kũ?
Thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo ũkahonokie Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani. Hĩ, okay. Githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio?
Tathoma rĩngĩ.
Nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩ,
Akĩmũrora akĩmwĩra atĩa?
thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo ũkahonokie Isiraeli ũmarute moko-inĩ ma Midiani.
Athiĩ nakĩ?
Na hinya ũcio enaguo.
Athiĩ nakĩ?
Na hinya ũcio enaguo.
Arathiĩ nakĩ? Wake. Nĩ hinya wake? Nĩ wake? Aya, wĩcua nĩ ti wake. Ageke atĩa? Akahonokie ũ? Ehe.
Githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio?
Githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio. Period. Soma kwa Kiswahili.
Bwana akamtazama akasema, enda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Akamtazama kama vile amekutazama siku ya leo. Halo? Angalia mwenzako mwambie ni wewe leo.
Ni wewe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Akamwambia tena nini?
Bwana akamtazama akasema,
Akamtazama. We, unasikia? Bwana akamtazama akasema. Don't, tuacheni rush rush ya story. We are not going to stories today. Bwana akamtazama akasema. Unasikia? Bwana anakutazama leo, anaongea na wewe. Halo? Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anakutazama, anaongea na wewe. Haleluya. Akasema nini?
enda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono,
Enenda kwa uweza wako huu. Gideon hakujua ako na uweza. Yeye anauliza Mungu wake, mbona haji? Mbona hayuko pale? Mbona hata hajaokoa watu wao kutoka kwa mkono ya Wamidiani? Tumelemewa. Unajua hapa alikuwa amejificha. Ne bebe ahũragĩra kũndũ na kũu thĩinĩ, bebe kana nĩ mũtu. Whatever, ngano. Huko kwa sababu zikipatikana zitaibiwa. Watanyang'anywa kuku wa chakula, wakipatwa zinaenda. Kila kitu ilikuwa inaenda. Sasa alikuwa amejificha na akiangalianga tu. Amen. Sasa amekuja ameambiwa, we enenda na hii nini uko nayo?
kwa uwezo wako huu.
Kwa uweza wako huu. Kwa hivyo ako na uweza na hajielewi. Sivyo tulivyo leo? Si ndivyo tulivyo saa hii? Dakika hii hatujielewangi. Sisi ushida tukililia Mungu, Baba saidia, Baba saidia, kuja saidia, Baba tusaidie. Haleluya. Na yeye ashakupatia uweza, nguvu, mamlaka, nenda ushinde. Lakini wewe uko bado saidia, Baba saidia, Baba saidia, because hujielewi. Exactly the way Gideon is saying. The way anaambiwa nenda kwa uweza ulio nao huu. Yes.
Enda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli
Ehe. Ukawaokoa Israeli
na mkono wa Midiani.
kutoka kwa mkono wa adui zao. Sasa we nenda, ni wewe nimetuma na uwezo wako huu ambao huelewi. Children of God, We have it all. Uko nao huo uweza, uko nayo hiyo na nguvu na mamlaka. Na nimewaambia mara nyingi, sio lazima utafute maneno ya kuomba. Kama Mungu amesema, sema tu vile amesema. Simple. Amen.
Amen.
Kama alisema Baba ni asanti, nawekelea mkono huyu apone in Jesus name. We pona, usitaki kujua mambo ingine, si alisema. Na kama iko ndani yako na iko ndani yangu, ni nini hii ingine tunatafuta? Ni wapi huku kwengine unaenda? Hallelujah. It is in you. Wakiinuka waanze vita hapo nje, wewe funga mlango, sema in the name of Jesus, hiyo yote nimekataa. Ufalme wako Baba nimesimamisha ndani ya nyumba yangu, ndani ya boma yangu. Hakuna adui, hakuna shetani atatamalaki hapa tena. I refuse and I cancel this in the name of Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu auliza mara nyingi. Umesikia kitu imefanyika kwa nyumba. Kitu saa ingine ni vitu mituko nini ambaye watu wengine wanasema kuna kanyango, kitu imeninyonga, imefanya nini. Badala ya usimame ukemee, wewe unapiga magoti kwanza kulia, Baba saidia, Baba niondolee, Baba nina na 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 na. Na amekuambia you have the authority, you have the power. So hiyo kitu umesikia saa hiyo, simama, mwambie shetani kwenda kabisa. Hauna nguvu na hauna mamlaka juu ya nyumba yangu wala watoto wangu. Amen. Kule ulitoka rudi huko mara 7. Siku nyingine nishasikia amesema kwenda tika. Na tena anajifunika na analala. Ninajua haya, hiyo ni kitu ilikuwa imejaribu kuja kunyoka mtu. Bwana simple. Mara nyingi hata ni hiyo tu simple. Na zinaona zinaondoka. Niliwaambia siku ile nyingine zilikuwa zimekuja sasa physical hizo dhuraku zile ulikuwa unachomanga na maji throughout. Since the day I told them never again. It was just the other day tulijaribu kuona kwa mitaro. Na tulikuwa tumetoka, I don't know whether tulikuwa tumetoka wapi. Church. Kuingia gate, unaenda kufungua gate. He, ndio hizi nyingi zilikuwa kuja before ahame alikuwa asubuhi, maji moto usiku. Zimejaa mpaka kitchen. Ni kuchemsha maji kuanza kuchoma. It was too much oil tumwage nini nini nini. That day mimi tuliingia nikasema no, not anymore in the name of Jesus Christ. Kule mumetoka mrudi right now. Hiyo njia mumekujia mrudi in the mighty name of Jesus Christ. Nje hapo tu tumeingia tu naenda, I think I was going to open the gate. Ulikuwa ushaingiza bado ulikuwa hujaingiza gari. Nikasema no, kule mmetoka mrudi huko in the name of Jesus Christ. Kidogo na zilikuwa zimekuja zishapita gate, niliona zote zimepiga roundabout. Zikapatana, ilikuwa crowd kubwa ya Dhuraku. Unajua wamepita gate, wakarudi wakatana na wakaanza wakarudia wakafuatana. Ui! Hazikuingia kwa compound. Hapo kwa gate tu na walipiga kona hivyo. Hiyo ni vita ilikuwa imetumwa. Bwana asifiwe. Haleluya. We enda na hiyo nguvu ulio nayo. Iko ndani yako. Tumia. Haleluya. Why are you wasting it? Haleluya. Kwa nini una waste kile uko nacho? Una exchange na mambo ya dunia. Una exchange na vitu vya dunia. Well, mwenyewe anaweza kukubless mightily. Sio lazima upewe na upewe na mtu. Sio lazima uwe company ya watu ama nisipofanya vile hawa wanafanya watanitia kazi, watakuja kunitafuta niwape kazi. Mimi sitafanya vile wanafanya ati ndio nipewe kazi. One day they'll come looking for me, niwapatie kazi. Lakini sita bow down. Nifanye vile wanafanya ati nigetha nyingeradio cia. Mutikare na ciama cianyu. Ndikwenda kĩama. Haleluya. Bwana asifiwe. Niĩ ndatuĩka faithful, akwa nĩ kagana ngarutaga ikũmi gakwa, njũĩ Mwathani wanjĩrire ngarutaga nawe nĩ ũrĩnjĩkaga. Nilisha practice hiyo. Napewa haitoshi. Naona stima hakuna 500. Hii sasa hii naenda kufanya nini nayo? Nilienda na nikaingia kwa kanisa ilikuwa ya mtumishi mwingine 250 au 250 basha ile ngakwa. Sina pesa ingine hii basi ya nikaenda nikanunua tu vitu tudogo, hakuna ule alijua ni kile nimefanya. Stima ndio hiyo, mambo ndio hiyo. Siku hiyo hiyo na kesho yake mambo yangu ilikuwa imebadilika like this. Nimwambia siku sia natoa hii ndaruta tithe ĩno in advance. Ticio ndĩ nacio no ici iria ũgũthiĩ kũhe nĩcio ndarutĩra tithe.
Irio kana gũtirĩ, ndarutire tithe yakwa in advance. Jehova akĩoya challenge hiyo. Tondũ wa Ngai, Jehova ni mtamu kutembea na yeye bila ujinga na utoto. Amen. Ni mtamu kwa sababu ukimwambia hivi na mtembee na yeye na unamwambia kutoka hapo ndani, usimwambie na mzaha. Na usimwambie kama una joke na yeye, mwambie kutoka hapo ndani. Utaanza kufurahianga. Nakwambia utaanza kufurahianga tu peke yako, alone tu. Sitaki kuwahubiria kuwapatia mambo mengi, but mimi nimemuona mwenyewe nikimjaribu kivyangu tu. Kivyangu na sisemi. Na sisemi. Afterwards kitu Mungu akishatenda ndio narudi kuambia unajua vile nilifanya. Oh, amen. Na sasa hiyo Mungu njia imefunguka ya ajabu. Hiyo nguvu uko nayo. Tembea nayo. Enda umalize hiyo adui. Enda uvunje hiyo ambayo imesimama. Hayo wamefanya kwako, enda uharibu leo. Amen. Anaendelea na kusema nini katika hiyo hiyo bado?
Je, si mimi ninayekutuma?
Je, ni wewe utumĩte? Githĩ ti niĩ ndagũtũma? Si ni yeye amefanya? Have I not said? Mungu anakukumbusha, si nimeshasema? Tutaelewa lini kusimama? Tutaelewa lini kutembea kama vile amesema? And that is why tumekaa miaka mingi tukidanganywa, tukikorogwa korogwa na tunafurahianga. Waacha kwanza tuone mkorogo mwingine amejiweka kwa teli anakorogana. Kesho mumehepa Sunday, weekday mumekimbilia huko. Koroga, koroga, koroga. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema, si ni mimi nimesema. Na kama amesema ni mimi, si mimi nasema. Haleluya. Na ukawala jiro uga. Na uga wako. Sio mimi nimesema. Haleluya. Na kama ni mimi usiichukue. Lakini kama ni yeye amesema uko na nguvu na mamlaka, tembelea ndani yake. He expects us to believe na chukue hatua. Amen. Kitu tunaambiwa nini?
Nake agĩkĩmũcokeria atĩrĩ, "Hĩ, Mwathani, niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atĩa, kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase, na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba ya awa?"
Rĩu bado nĩaingĩra. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga andũ anyu. Yes. Soma.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Yes. Bwana asifiwe. Hebu niwaulize. Na si mara nyingi hivyo ndio si ufanye. Wenyewe mwamure. Wenyewe na maguta. Where katika Biblia Bwana alisema huyu ndiye atafanya hii na wewe hutaweza. Conditions ilikuwa tu ule ambaye atafanya nini? Atakayeamini na afanye nini? Na abatizwe. Atapokea Roho. The Bible says you shall receive the Holy Spirit thereafter power. You shall receive power thereafter the Holy Spirit has come on you. Si ndio neno imesema? Roho akishaingia ni hivyo. Yeye ndio husema hivyo, ndio neno imesema. The moment umebatizwa, Roho amekuja juu yako, you receive, you have everything. The helper is in you. Si lazima uwe na kipawa tuone mimi nimedioma hivyo umeona. This is not it. Amen. This is not it. Kwa ati Bwana ameshuka na anashuka kwa ajili ya huu mwili wa Kristo. Amen. Anatumia mtu kwa ajili ya kutengeneza mwili wake. So kipawa ambacho kinafanya kazi is not that important. Amen. Kipawa sio kile ati ndio important. Kile cha maana zaidi ni ya kwamba mwili umesimama, mwili una operate like it's supposed to. Biblia imeniambia Roho Mtakatifu hutupatia vipawa kulingana na vile anataka kwa ajili ya mwili wake. Huu ni mwili wake. Amen. Kuna ule ni macho, Kweli?
Ni kweli.
Na amekuja ametuambia leo tunaenda kushinda. Jiguo ra ushindwo. Nĩ kĩboko rĩu guoya. Kĩrĩa Jesu ahũranaga nakĩo amakora ti. Haleluya!
Amen.
Hakuna sasa victory, lazima tubadilike. Lazima tushinde. Familia zetu ziinuke. We are new and we have to walk in the newness of the Holy Spirit. Amen. Na anaendelea na kusema nini? Mimi namaliza sasa.
Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ti itherũ nĩngũikara hamwe nawe, na nĩũkũhũra Midiani ũmanine ta marĩ o mũndũ ũmwe.
Jehova akamwambia, nitakaa na wewe. Ehe.
Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe-rĩ, kĩnyonie kĩmenyithia gĩa atĩ nĩwe ũraria na niĩ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo bado unaona Gideoni bado hata kama aliambiwa, aliendelea na kuongea na Bwana. Bwana asifiwe. Aliendelea na kujaribu kupata confidence. Aliendelea na kupata confirmation. It's not bad. It's not bad. But kwa sasa hebu nikuulize. Hapa ni nani hajaona Mungu at least kwa step moja ama ile ingine? Haleluya. Ni nani hajaona Mungu at least kwa hii kitu akaona Mungu, labda hii ndio haijafanyika ama hii ndio tena imekuja. Si tushaona? Kwa hivyo hatuwezi sema hatujaona Mungu. Hatuwezi sema hatujui. Hatuwezi sema sisi tuko peke yetu. Surely we've seen him. And we see tumemwona akitupigania na njia kubwa. Tusiongee, tusianze kumwambia atupe dalili because that's now tunaelekea hapo na sitaki kuingia pale kwa pale alikuwa akisema aoneshwe dalili. Amen. But wana wa Mungu, wacheni tujue. Wacheni tutembee na yeye kama vile anataka tufanye hivyo. Tutii. Tukubali. Amen. Kuna ule alikuwa ameambiwa aende katika brook, ni Elijah. Ni Elijah alikuwa ameambiwa aende mahali kwa river. Bwana asifiwe. Kama Elijah hangekubali, si angekufa? Si angemalizika? Because alikuwa mbioni anatoroka. Amen. So wacheni tuelewe jambo moja. Tuchukueni Bwana kwa neno lake. Amen. Let us take God by his word. Tuwe tukisimama mahali anataka tuwe. Tuwe tukifanya immediately bila kushinda tukiomba mtu ruhusa. What do I mean by mtu ruhusa? Because nitaenda kwa my brother here, Mr. Wanderi. Sasa hapa ninaona na sijui kama ni hivi ama mi naonelea tu. Naye anipe maoneo yake. Maoneleo yake nichukue. Niende kwa mengine na niende kwa mwingine. Surely nitakuwa nimeamini Bwana ama nitakuwa nikienda na opinion ya wengine?
Na ushauri wa wengine, ushauri wa wengine.
Eh? Sitakuwa nikitembelea ushauri wa wengine. Sasa lakini hapa niliona sijui kama niende nisiende, sijui hapa nifanye nisifanye. Oh no. Oh no. Wacheni tusimame kama Bwana vile amesema tusimame. Kama ni kubomoa, mnajua wana wa Bwana, Biblia inaniambia sisi huwa tumepewa dhamiri zilizo hai, si ndio? Na dhamiri husemesha mtu, na immediately dhamiri yako ikakwambia no, wacha saa hiyo hiyo, because huyo ni roho, ni mũgambo wa mbere wa roho. Hiyo ndiyo sauti ya kwanza ya roho. So the moment umesikia kitu, fuata hiyo haraka. Amen? Because utasema na nĩngũiguĩte asa no ndeka. Kuna siku brother alitupatia ushuhuda wa vile alisema apitie kwa shamba fulani, akarudi akasema si mimi napitianga hivyo, nitapita tu, brother Wanderi tu. Na akatuambia akarudi akaenda akapatana na wezi njiani, si ndio? Tukiwa pande ile ingine. Lakini yeye alisema alipoweka gari yake mahali alikuwa weka ndio apite, akasema apitie kwa shamba, akaniambia kwa nini napitia kwa hii shamba? Si ilikuwa sauti.
Ilikuwa sauti, nilisikia sauti.
Hata si dhamiri.
No, ilikuwa sauti, ilikuwa sauti ya usiku.
Oho. Haya.
Sauti ikanenwa. Nikienda kuingia kwa nyumba, niingie kwa compound, ikiwa kwa kona nikasikia pitia hapa. Na hakukuwa na njia unless ningeingia kwa mashamba ya watu. Lakini nikasema hapana, si njia ndio ile pale.
Oh, hallelujah.
Sauti ndio ilinena. Sauti ndio ilinena.
Roho Mtakatifu.
Na nilikuwa peke yangu kwa usiku.
Na ulikuwa peke yako. Na ukakataa kusikia.
Lakini sikuenda hatua kama ni kama kutoka hapa kwa mlango. Nikapata watu wamekaa chini.
Akatengenezwa. Alikuja amedungwa, simu imeenda, ulishonwa. Au kushonwa?
Lakini Mungu ni mwema, walibeba ngiri moja na simu na nikakatwa kidogo na 5,000 ikabaki kwa socks hapo.
Ngiri na simu. Oh, 5,000 ilikuwa kwa soko. Lakini huko wengine walichanganya changanya.
Na Njoroge alikuwa ameniuliza unaweka pesa kwa socks, nikamwambia wacha ikae tu kwa socks.
Njoroge, karibu. Haleluya! Roho hakuna siku utuachilia. Hiyo ilikuwa kitambo sana tukianza kanisa pande ile ingine pale kwa shop.
Pale chini.
Ama tulikuwa chini huko. Bwana asifiwe. But you see, hakuna siku mtu huachiliwa na Mungu. Somehow ukienda kupatana na jambo utasikia kitu. Utaelewa jambo. Sisi ndio we ignore. Sisi ndio ukosa kusikia Bwana. Unataka opinion na vile wewe unajua ndio utatembea. Hivi ndio Gideon alikuwa anajua. Lakini Bwana kile anaeleza ni kingine kushinda vile anajua. Mungu na atusaidie. Tuweze kutembelea katika njia zake, tuendelee na kushinda. Kutoka siku ya leo, wana wa Victory, I want to believe we are not going to be the same anymore.
Amen.
Hatutoki hapa vile tulikuja, tunaenda nje tukiwa watu wapya. Tunaenda tukishinda. Kwako enda udecree ufalme wa Mungu hapa, na nimekataa ile isiyo ya Mungu. Na usiogope, uendelee na kudecree na kusema. Amen. Bwana asifiwe. Uendelee na kudecree na kusema. Jamba nilidecree mpaka ikatoka kwa baa, ikatolewa na lightning. Wa pa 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 pa. Gwa ikimokora ba. Ikemoruta kuo. Ba mwingine mama tulikuanga na yeye, bwanake alikuwa Mombasa. Niliwaambia hapa juzi. Alitoka Mombasa group moja na Irene, alikuwa hapo tu kwa kina Irene. Irene ule ule tulikuanga na yeye kwa kina Sheikh Mary. Mama alikuwa hapo kwao, kunaitwaje Kayole ama kunaitwaje? Bwanake akatoka Mombasa, akakuja kufight na wife. Ni nini? Wewe ndio unatumia ndige njohi ba wewe. Yuko Nairobi na huyo uko Mombasa. Sasa sijui nini na yeye hiyo ilimkuta. But aliwacha na akarudi na yeye pia akaokoka. Amen. Decree. Ongea. Simama. Kataa na kila kitu chako. Kataa na huyo mzee wako. Kataa na huyo mke. Kataa na watoto wako. Wewe nĩ wogwĩka ũguo. Tiga kuga Ngai nĩakũrekereirie. Ni wewe. Jukumu ni yako. Amen. Jukumu ni yako. Kijana, msichana, anza kudecree you are going to be ahead. Na ninapata kazi, ninaenda, nitapata, ni mimi nachukua kilicho changu. Say it. Gideon alijidharau. Hiyo madharau ishe kutoka siku ya leo. Usijiweke chini tena. Tuinuke now. Let's go home with our heads high for the glory of his holy name.
Amen.
Ataitwa Mungu na ataendelea na kuitwa Mungu. Hapo tuko, kesho watasema Mungu wako ni Mungu.
Amen.
Jehova na wabariki. Na wabariki.